Musa ni mtumishi wa Mungu. Musa aliishi miaka 120, lakini akiwa na miaka 40 ndipo alipojua kwamba yeye ndiye mkombozi.
That is why
Biblia inasema hivi, Musa alikaa Misri miaka 40, akakaa kwa yule kuhani wa Midiani miaka 40, na akakaa jangwani miaka 40.
And
Musa aliishi miaka 120.
So
Lakini taarifa za kwamba yeye ndiye mkombozi alizijua akiwa na miaka 40. Unabii ulikuwa unasema hivi kwamba Mungu alikuwa anaandaa taifa la Israeli kwa ajili ya mambo mawili, ufalme na ukuhani. Sasa Musa pale Misri alijifunza hekima ya ufalme ya Wamisri, alijifunza utawala Misri. Sasa ilitakiwa kabla ya ukombozi ajifunze pia elimu ya kikuhani. Ndio maana alienda kwa kuhani kule Midiani. Kosa la Musa liko wapi pale? Musa anafika Midiani anajifunza elimu kwa miaka ingine 40. Sasa mimi nikajiuliza swali moja, kwa nini Musa asingejifunza tu ukuhani miaka miwili na kaanza kazi moja kwa moja? Mpaka akae miaka 40 iko anajifunza tu mambo ya ukuhani. Alishajifunza mambo ya ufalme miaka 40, amehitimu, amemaliza, inabakia sasa ukuhani. Anaenda jifunza miaka 40. Kwa nini asingekaa tu miaka miwili amalize na aingie kazini moja kwa moja? Yeye anapoteza muda miaka 40 iko anajifunza tu mambo ya kikuhani. Musa ndo sababu ya Israeli kuchelewa Misri, maana Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba watakaa katika utumwa miaka 400, lakini wao wanakaa miaka 430. Sababu ni Musa. Musa angesomea ukuhani miaka 5 tu, angerudi na angeanza kazi ya safari, lakini yeye anasubiri atimize miaka 120 ndo aanze safari ya ukombozi. Mzee mzima wa miaka 120 ndo anayeongoza msafara, watafika lini kwa wanakoelekea? Hana tena nguvu. Miaka 120 ndo anakuwa kiongozi wa msafara, yaani anatembea kama atakufa kesho. Wakati alikuwa kijana angefanya hatua, lakini akajichelewesha. Kujichelewesha kwake kukachelewesha na wengine. Unapochelewa kuchukua hatua, unachelewesha na wengine kufanikiwa. Maana Mungu amekuita wewe kupitia wewe na wengine wafanikiwe, kupitia wewe na wengine wainuliwe. Unapochelewa hujicheleweshi mwenyewe, unachelewesha na wengine. Kuna watu ambao Mungu amewaweka kwenye mkondo wako ili kupitia nguvu zako, kupitia upako wako, kupitia neema ya Mungu ulionayo, nao wafanikiwe. Unapochelewa unachelewesha na wengine.